Ibilisi alinipanda sana, ningefanya nini? Nilijikuta najitetea sababu napanga kiunoni, ila fande sio kwamba nauza, mi mwenyewe nauziwa.
Okay, it's like Singeli inaenda kutake over sasa hivi kwa kuonekana kuwa ni mziki ambao unapendwa sana na Watanzania. Tumeupigia kelele sana wadau wa muziki kwamba Singeli ipewe kipaumbele kwa sababu ni moja kati ya nyimbo zenye asili ya nchini kwetu kama ilivyokuwa mapiano huko South Africa, lakini na nyimbo zingine na nchi husika. So watu wa Tanzania tulitaka Singeli kwa muda mrefu sana sana sana. Na sasa hivi is like wasanii wanaikubali, hata kuimba imekuwa ni moja kati ni aina fulani ya muziki ambayo hata inapewa stage kali, lakini mwanzoni Singeli ilikuwa ikijulikana kwamba ni muziki ambao unapigwa vichochoroni ama usiku kwenye zile vigoma vya usiku ama baikoko. Lakini kwa sasa hivi Singeli unaweza ukaiperform jukwaani na kwenye majukwaa makubwa. Tumeona unyama mkali ulitendeka pale Tanganyika Packers siku ya Jumamosi, wasanii wa Singeli waliperform, lakini sio hizo tu, wamekuwa wakiperform katika majukwaa mengi mengi makubwa. So tumemwona Paten, tumewaona watu kama Dogo Sergeant, lakini tumemwona Dulla Makabila na watu wengine wakiendelea kusupport muziki wa Singeli mpaka ametokea sasa hivi kuna producer ambaye maproducer ambao wanajikita kwamba mimi ni producer wa Singeli. Tunamwona Good Master, huyu ni producer wa Divorce lakini pia anafanya ngoma kali sana za Singeli. Yeye kajikita kwenye upande wa Singeli tu. Bwana, kupitia ukurasa wa Instagram Insta story ya Rayvanny, na yeye pia amesema ana ngoma kali ana ngoma kali sana ya Singeli, eti niimbe na nani? Anauliza aimbe na nani? Na tunamjua Rayvanny ni moja kati ya wasanii wanaofanya vizuri sana international, soko lake limekuwa ki international sana dhani ndani. So tunauona mziki wa Singeli unafanya vizuri, unaendelea kwenda mbali, wasanii wanazidi kukubali. Of course ni muziki wetu na wanatakiwa kusupport. So utadondosha comment hapo chini, wewe unatamani Rayvanny afanye muziki huu na nani ili atishe zaidi na kuufanya muziki uende mbali zaidi. Mimi niite Jojo TZ, niko ndani ya Galaxy. Kusubscribe utakuwa umetisha sana sana. Tukutane baadaye.